Mchezo wa Jumamosi ni mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu Makolo ni yani tunaenda kama tunaenda kucheza na Ndanda. Kwa hiyo yani tunajua kabisa tunaenda kumpiga huyu mtani wetu magoli 3 na tunachukua na pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kusema kwamba huyu anakuja tu kuwakilisha kwamba anaenda kucheza, lakini hawezi kurudi na ushindi hata siku moja. Kwa hiyo mimi na uhakika yani tunashinda 3 na tunachukua na pointi 3 muhimu muhimu kabisa kabisa, na imani hiyo. Mimi ni shabiki ambaye najua ninavyoenda uwanjani najua kwamba naenda kuchukua, nikivaa jezi hii naenda, yani kwamba navaa jezi kule naenda kuchukua pointi 3, sio kwamba naenda kupata sare au kufungwa. Mimi siwezi kufungwa na Makolo kama hawa.
Mchezaji yupi ambaye anakupa jeuri kiasi hicho?
Baba wewe mwenyewe unajua pale katikati akishika Bangala wewe unamfahamu, wakikaa na Aucho, Faisal anakaa 10 pale, Fiston Mayele. Sasa Fiston Mayele anamaliza. Sasa kuna shida gani hapo? Timu kubwa. Yaani sisi elewa kwamba ni timu kubwa. Hakuna cha tahadhari wala nini. Yaani sisi kikosi chetu kimejiimarisha kutoka A mpaka Z. Kwa hiyo sisi tunaenda pale tunaenda kuchukua pointi 3, hatuendi kuchukua sare. Makolo hao wana timu gani sasa hizi? Wana timu gani? Morrison ana nini yule? Sasa Morrison anakutana na Dickson Job. Yule Jobu namfahamu yule? Akutana na Morrison Mwamnyeto pale kama atatembea sababu dakika 24 Morrison out, anatoka. Hakuna cha Morrison, hakuna cha nini. Mimi nakwambia.
Ujumbe wako mashabiki wangu kuelekea mchezo wa tarehe 11.
Ujumbe wangu mimi ni kwamba tukaujaze uwanja. Mimi mwenyewe nitakuwepo na ninaenda, mimi na tawi langu la Uyole tunaenda. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba sisi tunaondoka kwenda kuujaza uwanja tukachukue pointi 3 na magoli 3 muhimu.